Tunaanza kwa taarifa kamili ya habari ikisoma kwako na Jerome Robert.
Kwanza ni habari za kitaifa. Serikali imeweka mazingira rafiki kwa wanafunzi wenye watoto wachanga kupitia elimu nje ya mfumo rasmi ili kuwawezesha kunyonyesha watoto wao kwa wakati wanapoendelea na masomo. Akijibu swali la mbunge wa viti maalumu Najma Giga bungeni leo, naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Omar Kipanga amesema kuwa wanafunzi wanaorejea shule baada ya kujifunza wanapaswa kusaini.
Kuwalea watoto wa wanafunzi wanaorudi shuleni. Hata hivyo, kupitia elimu nje ya mfumo rasmi, wanafunzi wenye watoto wachanga wanaruhusiwa kunyonyesha kwenye kituo. Aidha, serikali imeendelea kuweka mazingira rafiki katika vituo vya elimu nje ya mfumo rasmi kwa kujenga chumba maalum cha watoto katika vituo vyote vipya vinavyojengwa kupitia mradi wa uboreshaji wa elimu ya sekondari kwa njia mbadala, ambapo katika vituo hivyo kuna mlezi anayekaa na watoto na mwanafunzi mwenye mtoto anapata nafasi ya kunyonyesha mtoto wake kwa wakati.
Hata hivyo, Kipanga amesema kwa wanafunzi wanaosoma nje ya mfumo rasmi, serikali imeanzisha vituo vyenye vyumba maalum vya watoto ambavyo vina walezi na kusaidia watoto wakati mama zao wakiendelea na masomo. Naibu waziri amesema vituo hivyo vipya vinajengwa kupitia mradi wa uboreshaji wa elimu ya sekondari kwa njia mbadala, hatua inayolenga kuwasaidia wanafunzi wenye watoto wachanga kuendelea na masomo yao bila vikwazo. Mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa nchi kavu LATRA jijini Mwanza imewataka abiria wa mabasi madogo maarufu kama daladala kutoa taarifa kwa mamlaka hiyo endapo mabasi hayo yatatumia hayatafikia safari iliyokusudiwa. Afisa leseni wa LATRA.
Shushiwa Buhongwa atoe taarifa, achukue tiketi ya safari kwanza na namba ya gari yake. Akichukua tiketi ya safari yake, akileta ripoti kwetu, taarifa, sisi tunachukua hatua, tunamuita mmiliki pamoja na wahudumu wa ile gari na yule msafiri, yule abiria, kwa ajili ya kuwasikiliza na kuweza kutatua changamoto. Kwa hiyo tunahimiza sana, tunawaasa wananchi watupe taarifa ikitokea safari mwisho wa safari yake, au anatangaza kwamba anaishia sehemu fulani, atoe taarifa kwetu. Tunachukua hatua na tumeshachukua kwa baadhi ya gari nyingi sana ambazo zimekuwa zikiendelea kufanya kitendo hicho, tukishirikiana na jeshi la polisi.
Taarifa hii inafuatia baada ya baadhi ya abiria kusema kwamba mabasi baadhi yao yanakatiza safari, hasa barabara ya Nyamongolo badala ya Kisesa, Malimbe badala ya Luchelele, Buswelu badala ya Lukobe na Mkolani Darajani badala ya kufika Buhongwa. Wamesema wasafirishaji hao husababisha usumbufu kwa abiria kutakiwa kupanda gari jingine kwa kufaulishwa kinyume na utaratibu wa LATRA. Serikali imesema kuwa imeweka mikakati thabiti ya kudhibiti uingizaji wa pembejeo feki za kilimo ili kuwalinda wakulima dhidi ya hasara. Hayo yamesemwa na naibu waziri wa kilimo David Silinde bungeni jijini Dodoma wakati akijibu swali la Neema Mwandabila, mbunge wa viti maalum, aliyehoji ni upi mkakati wa serikali katika kudhibiti uingizaji wa pembejeo feki za mazao. Kwa mujibu wa naibu waziri, serikali kupitia mamlaka ya afya ya mimea na viuatilifu Tanzania TPHPA, taasisi ya kudhibiti ubora wa mbegu Tanzania TOSCI na mamlaka ya udhibiti ubora wa mbolea Tanzania TFRA imechukua hatua kadhaa kuhakikisha ubora wa pembejeo za kilimo unadhibitiwa kikamilifu.
Kwenye baadhi ya maeneo hususan maeneo ya mipakani, hasa kwa zile mbolea Ambazo zinapitishwa kutoka nchi jirani kuingia ndani. Na jukumu letu sisi kama serikali kupitia Wizara ya Kilimo tumeendelea kuongeza udhibiti kwa kuongeza watendaji ambao wamekuwa wakifanya patrol za mara kwa mara. Kuhusu swala la fidia kwa wakulima ambao yanatokana na mbolea feki, wale wote ambao wanatambulika ama kubainika wamepeleka mbolea feki, moja, tunawachukulia hatua za kisheria ikiwemo kuwapeleka mahakamani, lakini na kuwafutia leseni na kuendelea. Na baada ya hapo, manake mahakama ndio itakayoamua maamuzi ya mwisho juu ya hatua gani za kisheria pamoja na za kifidia ambazo mwananchi anapaswa kulipa.
Vilevile, serikali imeeleza kuwa itaendelea kusimamia kwa karibu sekta ya pembejeo ili kuhakikisha wakulima wanapata bidhaa bora, hali itakayochangia kuimarika kwa uzalishaji wa mazao na ukuaji wa uchumi wa sekta ya kilimo nchini. Na sasa ni habari za kitaifa. Kimataifa. Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC imeapa kuendelea na kazi yake ya mahakama baada ya Rais wa Marekani Donald Trump kutia saini agizo kuwawekea vikwazo wafanyakazi wake. ICC imesema inasimama kidete na wafanyakazi wake na agizo hilo linalenga kudhuru kazi yake huru na isiyopendelea upande wowote. Agizo la Trump linashutumu kwa hatua zisizo halali na zisizo na msingi badala ya ICC kutoa hati ya kukamatwa kwa Netanyahu na kamanda wa Hamas juu ya madai ya uhalifu wa kivita huko Gaza, madai ambayo Israeli imekanusha. Nchi ya Burundi imetuma wanajeshi wake katika eneo la Gatumba kwenye mpaka wa DRC ambapo wanatarajiwa kutumwa katika mji wa Bukavu, mji mkuu wa Kivu Kusini. Tangu mwaka 2023 mwezi Septemba, Burundi ilitia saini makubaliano ya kijeshi na DRC, hatua ambayo imefanya Bujumbura kujihusisha moja kwa moja na mzozo unaoendelea mashariki mwa Kongo. Vyanzo vya kiusalama vinasema kufikia sasa nchi hiyo inawatuma karibu wanajeshi 8,000 hadi 12,000 kwenye nchi ya DRC. Na mahakama ya kijeshi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetoa waranti wa kukamatwa wa kimataifa wa kukamatwa kwa kiongozi wa muungano wa Mto Kongo unaojumuisha M23 kwa uhalifu wa kivita. Vyombo vya habari vya serikali vimeripoti jana kwamba hali hiyo ilitolewa siku ya Jumanne dhidi ya Corneille Nangaa kwa mauaji ambayo DRC inadai kuwa aliyofanya katika mkoa wa Kivu Kaskazini mashariki mwa DRC na hivi karibuni zaidi katika mikoa ya Kivu Kusini, ikijumuisha uhalifu chini ya sheria ya Kongo pamoja na sheria ya kimataifa. Mahakama iliamuru Nangaa ambaye ndiye kiongozi wa muungano wa Mto Kongo unaojumuisha wapiganaji wa M23 kuwa akamatwe popote atakapopatikana na kufikishwa katika ardhi ya Kongo.
Waza Wazua.
Msikilizaji, kushindwa si mwisho bali ni daraja la kuelekea ushindi. Jifunze kutoka kwa changamoto zako na simama tena kidete kwa nguvu mpya.
Waza Wazua.
Na huo ndio mwisho wa Duru Habari jioni ya leo. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook Radio Kwizera, YouTube Kwizera TV. Saa 2 usiku utasikiliza taarifa nyingine ya habari.
Naam, taarifa ya habari imesoma kwako na Jerome Robert. Unaendelea kusikiliza makala ya Duru Zetu Alasiri, habari kuu leo hii. Serikali imeweka mazingira rafiki kwa wanafunzi wenye watoto wachanga kupitia elimu nje ya mfumo rasmi. Mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa nchi kavu LATRA jijini Mwanza imewataka abiria wa daladala kutoa taarifa kwa mamlaka hiyo endapo magari hayo yatakatisha safari. Na mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC imeapa kuendelea na kazi yake ya mahakama baada ya rais wa Marekani Donald Trump. Na sasa ni wasaa wa uchambuzi kinifu wa taarifa zetu, ambapo tunaanza kwa taarifa kwamba jeshi la Sudani lilitangaza kwamba limepiga hatua kubwa za maendeleo katika mji mkuu Khartoum na kudhibiti kitongoji cha Ali Rumaila, makao makuu ya vifaa vya matibabu. Duru za uwanjani zimeviambia vyombo vya habari kwamba vikosi vya jeshi la Sudani vimeuchukua udhibiti wa vitongoji vyote vya Ali Rumaila na Ali Sajana na eneo la viwanda magharibi mwa mji mkuu wa Khartoum. Vyanzo hivyo vimeeleza kwamba jeshi hilo sasa liko karibu na mtaa wa Ali Ghaba unaoelekea katikati mwa Khartoum ambako kuna wapiganaji wa vikosi vya msaada wa haraka RSF. Siku chache zilizopita jeshi la Sudani lilitangaza kwamba limeudhibiti kikamilifu mji wa Khartoum Bahri, mojawapo ya maeneo makuu matatu ya mji mkuu wa nchi hiyo Khartoum. Taarifa ya jeshi la Sudani imesema kwamba vikosi vyake vimedhibiti mhimili wa Ali Mak Bridge kusini mwa Khartoum Bahri na kwamba vinasonga mbele kusafisha eneo hilo. Katika kutazama muktadha wa mapigano hayo na athari zake kwa wananchi, nimezungumza na mchambuzi wa masuala ya kisiasa na kijamii Mwalimu Onesimo Kagwiza wa Kagwiza. Kwanza Bwana Kagwiza wa Kagwiza, hiki kinachoendelea Sudani Kusini ni sawa na kilichofanyika au kinachoendelea kule nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nini maana ya hiki ambacho kinaendelea kwa mataifa haya ya Afrika?
Nadhani bado kwamba ulipoashiria tena hapo kwamba kuna ufanano kati ya kilichoko Sudani, ni kwamba bado nguvu hizi ambazo zinaonyeshwa mfano ya kikosi kama RSF vinaweza kupata wapi nguvu ya kuweza kutetelesha, pengine ni amba miwili iliyoko kule inayovutana pakubwa na kuigharimu maisha ya wananchi wa kawaida. Bado kuna hisia za uhusika wa mataifa fulani, wapo wenye kunyoshea mpaka Marekani, wengine wakinyoshea Urusi. Kwa hiyo pengine inawezekana ardhi ya Afrika ikatumiliwa kama uwanja wa mapambano, mahala ambapo inawezekana mizozo inayotokea inakuwa inafaidisha wakubwa. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukaiona miito imekuwa ikitolewa mara zote ya kusema, lakini mara zote imekuwa ikishinda. Okay, tunaona vikosi vya serikali vinaonekana kusonga mbele kudhibiti, lakini bado hatuamini kwamba mivutano inayojirudia tena na tena katika eneo la Sudani, hata Sudani ya Kusini vile vile unaweza kuona ufanano uliopo. Ni miamba inayovutana. Unaona Sudani ya Kusini kilichoko kati ya Riek Machar na mwenziwe Salva Kiir, bado ni tatizo lile lile kama ambavyo ilivyo katika Sudani, kule Sudani iliyokuwa hata kabla ya kumeguliwa kwa Sudani yenyewe, ikidhani kwamba itakuwa labda pengine ni mwarobaini wa kuleta amani katika pande zote mbili, lakini bado imekuwa ni vuta ni kuvuta isiyokwisha. Kwa hiyo kinachoigharimu Afrika wakati mwingine ni kumeguka meguka kimsimamo, kimtazamo, na hata wakati mwingine harufu ya uhusika wa mataifa makubwa yanayokuwa yanachochea au hata yakidhaniwa faidika kwa namna moja au nyingine juu ya vinavyokuwa vinaendelea katika ardhi za Afrika.
Sawa. Waswahili wanasema kwamba mafahari wawili wanaposhindana kinachoumia ni nyasi. Kwa upande wa Sudani wanapigana RSF dhidi ya vikosi vya serikali, makamanda wawili wa kijeshi wanapambana, wanaumia ni wananchi. Wananchi ndio ambao wanapoteza makazi, wananchi ndio ambao wanakufa, wananchi ndio ambao wanalazimika wengine kuwa wakimbizi, wengine kuwa majeruhi. Unafikiri hapa nini kinachopaswa kufanyika ili kumaliza vita hii ambayo inapeleka maisha ya watu wa kawaida?
Nadhani kinachoitafuna Afrika kama tulivyoendelea kusema hapa, tunaweza tukanyoshea vidole mataifa makubwa, lakini bado pengine viongozi wetu hawaoni hili au ile, wao wanachokiangalia ni kuyahodhi madaraka vyovyote vile itakavyokuwa. Na kama unavyoweza kufanya kilivyozorota Sudani, tumeashiria katika maeneo ya Kongo hali ni mbaya, watu wanauliwa ovyo, lakini nyuma ya kuuliwa kwenyewe wenye kufaidika na vita hizi ni wakubwa, na wenyewe wakati mwingine hawaoni chochote kile kuwa kama pengine ule udhati wa kizalendo wa kutanguliza maslahi ya wananchi wake mbele inakuwa ni tatizo, na ndio maana unaweza kuona vikosi vikisonga mbele. Hatuamini katika harakati za kijeshi katika ulimwengu huu ambao tulidhani matumizi ya diplomasia yangesaidia katika kumaliza mikwamo fulani fulani ya ndani au hata ya nje, lakini tunachokishuhudia kitu kingine inaweza kutulia kidogo hivi, lakini baadaye tunarudia kusikia tena. Bado shida ingaliko kwa viongozi wa Afrika ambao tunadhani wengi wanayatanguliza zaidi maslahi yao ya kuendelea katika madaraka hata kwa gharama ya kuua watu raia wao wenyewe.
Naam, ni Mwalimu Onesimo Kagwiza, mchambuzi wa masuala ya kisiasa na kijamii, tukiangazia mzozo ambao unaendelea kule Sudani ambao unafanana kabisa na mzozo ambao unaendelea kule nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na sasa tuangazie taarifa nyingine. Serikali ya Marekani imedhamiria kukata misaada kwa baadhi ya mataifa ya Afrika. Uamuzi huu tayari unaonekana kutishia baadhi ya sekta zilizokuwa zinasaidiwa kupitia USAID kama vile afya na elimu. Kufuatia hali hiyo, waziri wa madini na petroli wa Afrika ya Kusini ZA Gwede Mantashe amesema Afrika inapaswa kuungana kuiwekea vikwazo Marekani kwa kuto kuiuzia madini baada ya taifa hilo kusitisha ufadhili kwa mataifa ya Afrika. Kauli hii inakuja kufuatia tamko la Rais wa Marekani Donald Trump aliyesema kwamba serikali yake itasitisha ufadhili kwa Afrika Kusini katika siku zijazo, akidai kwamba nchi hiyo inanyakua ardhi na kunyanyasa watu wa tabaka fulani. Nimezungumza na mchambuzi wa masuala ya kisiasa na kijamii Bwana Alfred Festo Bishundu nikitaka kujua athari za kukatwa kwa misaada hiyo kwa upande wa bara la Afrika ni zipi, lakini je, Afrika itaweza kuungana kama alivyoashiria waziri wa madini na petroli kutoka Afrika ya Kusini? Afrika Kusini inatoa wito kwa Afrika nzima kuungana kuiwekea vikwazo Marekani. Je, hiki kitu kinawezekana?
Ndivyo kinawezekana, kwa sababu Marekani hata siku moja hajawa rafiki wa Afrika chini ya Donald Trump, hata siku moja. Kwa hivyo na Afrika Kusini akishakuwa ameungana, wametengeneza umoja wa BRICS kwa maana ya Marekani, Urusi, Uchina, Brazili na mataifa mengine madogo, na mengine anasema anataka jumuiya makubwa yenye watu wengi. Marekani anaogopa kwamba kuna kitu gani kinakuja kutokea hapa mbele ya safari.
Wakati haya ya kijiri, waziri wa rasilimali pale Afrika Kusini akitolea wito huo kwamba Afrika kuwa kitu kimoja, kuungana na kuiwekea vikwazo Marekani kutoka kuiuzia madini kwa namna yoyote. Ni kweli Afrika unaona nchi zote zinaweza zikaungana au kuna wengine ambao watakuwa wasaliti miongoni mwa Afrika?
Ni ngumu kidogo, lazima tukubaliane kwamba ni ngumu, kuna ugumu fulani na ugumu huo lazima utatuliwe, kwa sababu mataifa ya Afrika Kaskazini yanaelekea wapi? Angalia mataifa ya Kiarabu yana mwelekeo gani? Angalia East Africa yana mwelekeo gani?
Jana tumemsikia Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa akiwa bungeni akizungumza kuhusiana na swala hili kwamba vikwazo ambavyo vinawekwa na Marekani pengine ni fundisho kwa mataifa ya Afrika ikiwemo Tanzania. Haya, kama Watanzania pamoja na serikali ambazo zimekuwa zikizoea misaada pamoja na mikopo kutoka katika mataifa ambayo yameendelea, pengine tunapaswa kulichukua kama funzo gani kwa Afrika na Tanzania?
Tusinunue sana kutoka kwao, tujifunze kuuza kutoka kwetu, tunawauzia wao, ila tusinunue sana kutoka kwao, kwa maana ya kwamba tuuze kwao vitu vingi sana, waje wanunue kutoka kwetu. Na wanapokuja, hata kama ni katika hali ya kawaida ya mikataba, ndio ni wakubwa, tunajua ni watu wakubwa sana, waje kwa heshima.
Naam, ni Bwana Alfred Festo Bishondo, mchambuzi wa masuala ya kisiasa na kijamii. Na sasa moja kwa moja tunaungana na mwenzangu Amina Semagogwa katika Duru Uchumi na Biashara.
Leo katika Duru Uchumi na Biashara ni kwamba taasisi ya Italia Trade Agency iliyo chini ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa ya Italia kwa kushirikiana na serikali ya Tanzania wanalenga kuwajengea uwezo wa wakulima kupitia programu za kilimo biashara kwa kuboresha mbinu zao za kilimo kwa kutumia teknolojia na zana za kisasa. Balozi Giuseppe Sin Coppola amezungumza hayo jijini Dar es Salaam wakati wa ufunguzi wa mafunzo kwa washiriki 42 waliobobea katika sekta Ya kilimo biashara nchini. Hatua hiyo ya kuwajengea uwezo wakulima itaimarisha fursa za kibiashara, uwekezaji na ushirikiano kati ya Tanzania na Italia, ambapo zaidi ya kampuni 50 kutoka Italia zinatarajiwa kushiriki katika jukwaa la biashara la Tanzania litakalofanyika Februari 11 hadi 12 jijini Dar es Salaam na kujadili fursa za kibiashara na uwekezaji kati ya pande hizo mbili, hasa katika sekta za teknolojia ya kilimo, uchumi wa buluu, uchumi wa kijani, miundombinu endelevu, afya na dawa. Na tuangazie taarifa nyingine ambapo bunge limeazimia serikali ijumuishe mazao ambayo bado hayajaingizwa kwenye mfumo wa stakabadhi za ghala ikiwemo kahawa. Mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya viwanda, biashara, kilimo na mifugo, Deodatus Mwanyika, amesema hayo bungeni jijini Dodoma wakati akiwasilisha taarifa ya mwaka wa shughuli za kamati hiyo kwa mwaka 2025. Mnyika amesema pia bunge limeazimia serikali iweke mfumo mzuri wa uendeshaji na usimamizi wa maghala ili kudhibiti tabia za wamiliki wa maghala kuwalipisha wakulima gharama zisizowahusu. Na tutamatishe duru uchumi na biashara kwa kuangazia viwango elekezi vya ubadilishanaji fedha za kigeni leo Februari 7 mwaka 2025. Dola ya Marekani imenunuliwa kwa shilingi 2536 na senti 13 na kuuzwa kwa shilingi 2561 na senti 49, huku shilingi ya Kenya ikinunuliwa kwa shilingi 19 na senti 65 na kuuzwa kwa shilingi 19 na senti 82. Paundi ya Uingereza inanunuliwa kwa shilingi 3137 na senti 19 na kuuzwa kwa shilingi 3170 na senti 61, huku faranga ya Rwanda ikinunuliwa kwa shilingi 1 na senti 75 na kuuzwa kwa shilingi 1 na senti 83. Shilingi ya Uganda inanunuliwa kwa senti 66 na kuuzwa kwa senti 69, huku faranga ya Burundi ikinunuliwa kwa senti 85 na kuuzwa kwa senti 85. Duru uchumi na biashara, mimi ni Amina Deogratias Semagogwa.
Naam, huyo ni Amina Semagogwa katika Duru Uchumi na Biashara. Na sasa namwalika moja kwa moja mwenzangu Marco Pastori moja kwa moja atufahamishe kile ambacho ametuandalia katika Duru Michezoni. Naam, na sasa moja kwa moja tunaingia viwanjani kutazama taarifa zile za kimichezo. Karibu sana Marco Pastori.
Asante sana Gervas, na nikufahamishe tu
Naam, kidogo kidogo hiyo.
hapa niko sawa.
Iko sawa? Eh?
Hapa niko sawa.
Mbona sikupati?
Aha.
Sikupati, sikupati.
Si kama ni hivyo, acha twende. Aha, naona hapo kuna mambo yalifanyika ndivyo sivyo.
Naam, swadakta kabisa. Hapo sawa.
Sawa, asante sana Gervas. Nikufahamishe tu kuna baadhi ya matukio ya picha ambayo nimepita hapa na kuitazama.
Ndiyo.
Ni matukio ya picha mbalimbali ya washiriki wa kozi ya ukocha CAF B Diploma ambayo yamefungwa leo katika kituo cha ufundi cha TFF kule Mnyanjani, Tanga, ambapo washiriki mbalimbali wamepiga picha pamoja na viongozi wa CAF.
Ndiyo.
Lakini muda huu kuna mchezo ambao unaendelea wa ligi ya wanawake ambapo Alliance Girls wanacheza na Fountain Gate katika uwanja wa CCM Kirumba, mchezo ukiwa dakika ya 26. Kwa hivyo tutakuja tukufahamishe matokeo yako namna gani. Utakumbuka jana tulikufahamisha ya kwamba kuna ile draw ya CRDB Federation Cup ambayo imepangwa leo mchana, na kwa mujibu huo basi zile mechi kubwa kubwa, bila shaka unaweza kuwa unatamani kufahamu nani kapangwa na nani. Wacha nikutazamie hapa katika mechi zile kubwa kubwa. Namuona hapa Tabora United amepangwa na Transit Camp. Lakini pia Azam amepangwa na Mbeya City, Simba amepangwa na TMA Stars, lakini Yanga amepangwa na Coastal Union. Bila shaka miongoni mwa wale wakubwa ambao unaweza ukawa unatamani kuwafahamu, fahamu hivyo.
Walioko ligi kuu wamekutana wawili.
Yes. Walioko ligi kuu wamekutana na wawili kwa maana ya Yanga pamoja na Coastal Union. Mechi zingine ni Mashujaa pamoja na Geita Gold, kuna JKT pamoja na Biashara United. Mechi nyingine hapa ni Singida pamoja na Leo Tena. Lakini pia kuna Fountain Gate pamoja na Stand United.
Kwa kikubwa tusubiri tu tutafahamu mambo yatakwenda kuwa namna gani. Lakini kuna mchezo ya ligi kuu ambayo inachezwa hivi sasa majira ya saa 10 kule Sheikh Kaluta, Amri Abeid kule Arusha, Coastal Union wenyeji wa JKT Tanzania, mchezo ambao unapigwa hivi sasa. Lakini Singida nao wanacheza na Kagera Sugar. Na utakumbuka jana msemaji wao alisema itakuwa jambo jema watu wakaja na miwa. Hiyo ndio itakuwa alama.
Miwa hiyo.
Wakaja na miwa.
Okay.
Kwa hiyo ni miongoni pia mwa taarifa ambayo nimeona nikufahamishe hapa. Lakini kimataifa nako huko kuna mengi ambayo yamejiri jana, lakini kuna mengine ambayo yatakwenda kujiri usiku wa leo. Tukianza na yale ya jana ambayo yamefanyika kimataifa, Fiorentina kule Italy katika Serie A alicheza na Inter Milan na Fiorentina akashinda bao 3-0. Jambo la kustaajabisha hili kwa Inter Milan, lakini ndivyo hiyo ulivyo mchezo wa soka. Lakini Liverpool naye alifanikiwa kupata ushindi wa bao 4-0 alipocheza na Tottenham. Kwa maana hiyo sasa Newcastle ambaye alitangulia katika duru ya kwanza ile ya nusu fainali, duru ya pili ya nusu fainali, na duru hii hapa ya kwanza ya nusu fainali nyingine imefanyika. Kwa hiyo Newcastle anakwenda kukutana na Liverpool katika Carabao Cup. Sawa bana, fainali hiyo.
Fainali hiyo.
Lakini katika Copa del Rey kule Spain, Barcelona bana amefanikiwa jana kumchapa Valencia bao 5-0. Lakini Real Sociedad naye alifanikiwa kupata ushindi wa bao 2-0 mbele ya Osasuna. Sasa leo yaweza kuwa unajiuliza hali iko vipi Spain katika La Liga? Rayo Vallecano anaenda kucheza na Real Valladolid majira ya saa 5 usiku. Lakini kule Ujerumani katika Bundesliga, Bayern Munich anakwenda kucheza na Werder Bremen majira ya saa 4 dakika 30 usiku. Sawa bana. Lakini katika mechi hizi za ligi kuu ambazo nilikuwa nikikufahamisha hapa, Coastal Union anaongoza kwa bao 1, lakini Singida Black Stars pamoja na Kagera Sugar ikiwa dakika ya 24 ni 1-1.
Mimi nakushukuru sana, mengi zaidi pale saa 2 na dakika 15 usiku. Marco Pastori, asante.
Shukran sana.
Na moja kwa moja baada ya duru michezoni, na sasa napitia ujumbe wako uliotutumia. Naanza na ujumbe wake. Huyu anasema anaitwa Deodatus Buguru kutoka Goyagoya, anasema naiombea klabu ya Kagera ipate ushindi dhidi ya klabu ya Singida Black Stars katika mchezo ambao utakaochezwa hii leo. Anamaliza kwa kusema kazi njema, asante. Lakini huyu anasema anaitwa Lameki Andrea, anasema yeye anaona kwamba suala la kudhibiti uuzaji wa mbegu, anasema mbegu feki, anasema haya, anasema ni uamuzi mzuri, hivyo basi unapaswa kuzingatiwa zaidi. Haya, asante. Lakini huyu anasema anaitwa Steven Gwamiti, anasema anatokea maeneo ya Rutenga, Kasato, Biharamulo, Kagera, Tanzania. Anasema kiufupi, jambo la wanafunzi kunyonyesha wakiwa shuleni halijambariki kabisa, maana wameruhusu uzinzi shuleni. Ndicho anachokizungumza katika maoni yake huyo msikilizaji. Oswadi Hamisi kutoka maeneo ya Kisuno, Biharamulo, anasema asante Radio Kwizera kwa habari njema mnazotupatia. Haya, shukrani sana pia kwa kuendelea kusikiliza matangazo haya. Huyu anasema anaitwa Mateso Manana, yuko maeneo ya Nemba, Biharamulo, anasema asante Radio Kwizera kwa kutujuza taarifa moto moto. Kikubwa zaidi pole wananchi wa Kongo kwa machafuko hayo ambayo yanaendelea. Asante, nikamilishe na maoni yake. Huyu anasema nimwite Saulo Sarazieli, mjukuu wa Jeremaya kutoka maeneo ya Mtakuja, Mwivuza, Ngara, Kagera, Tanzania. Anasema shukrani sana kwenu Radio Kwizera FM kwa kuendelea kutufahamisha taarifa mbalimbali kupitia makala ya Duru Zetu Alasiri. Na mpaka hapo nakamilisha makala haya ya Duru Zetu Alasiri. Msikilizaji, habari kuu tulizokuletea hii leo: Serikali imeweka mazingira rafiki kwa wanafunzi wenye watoto wachanga kupitia elimu nje ya mfumo rasmi. Mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa nchi kavu LATRA jijini Mwanza imewataka abiria wa daladala kutoa taarifa kwa mamlaka hiyo endapo magari hayo yakikatisha safari. Na mahakama ya kimataifa ya uhalifu ya ICC imeapa kuendelea na kazi yake ya mahakama baada ya rais wa Marekani Donald Trump. Asante msikilizaji kwa kuwa nasi, endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii. Kwa niaba ya wote waliosikika, mimi ni Laurent Gervas nikutakie jioni njema na endelea kusikiliza Mseto Leo hadi pale saa 2 kamili usiku.